Bana mtazamaji wa Kapaka TV, karibu. Tuko stadi hapo Benjamin Mkapa, na hapa kama unavyoona niko na shetani wa Yanga akiwa yuko hapa na hamasa shamsham, furaha ni kubwa kuelekea katika wameweza kukabidhiwa kombe, si kutangazwa ubingwa tena, ni kukabidhiwa kombe lao kabisa, kombe la 30. Kwa wewe unauzungumzia vipi ubingwa huu ikiwa umekabidhiwa ubingwa wa 30 na kumwacha mbali mtani wako Simba Sports Club kwenye rekodi ya makombe?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, akakuumba wewe, akatuumba wote. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea injinia. Nashukuru Mungu kwa kutuletea Ali Kamwe. Siku ya leo tangu nizaliwe sasa hivi ni miaka 80. Sijawahi kuona siku nzuri kama hii. Hivi viburudisho vya leo mpaka helikopta sijawahi kuiona hivi. Kombe la leo ni zuri. Yaani nahisi kama lile la kombe la dunia. Kwa kifupi, injinia bwana, tumwombee mazuri. Sisi tunaona mema, tunaenda kuchukua ubingwa. Tuna Aziz Ki, tuna Pacome.
Aziz Ki anaondoka yule.
Mimi wana Yanga ili tuumie, labda injinia aondoke Yanga. Injinia akiondoka Yanga ndio wana Yanga tutaumia. Aziz Ki ni muhimu kwetu, lakini aliyemsajili ndio tunaomwamini, kwa kuwa injinia akipointi mchezaji, injinia akisema nawaletea mchezaji, tunaangalia Mayele aliondoka akatuletea Gwede, tunamuona Gwede kiwango chake, tumpigie injinia, tumpigie Gwede makofi. Rais wa Yanga.
Gwede, lakini Fred naye anakuja moto, Fred Michael Kubrand.
Sio tumjui huyo. Subiri, narudia tena. Wana Yanga wote mnisikilize. Injinia ndo yuko jikoni anapika. Na aweza akaunguza chakula, aweza akatupa ukoko. Injinia Aziz Ki yuko bora, Gwede yuko bora. Kwa hiyo hata Aziz Ki bahati nzuri akiondoka, sisi tunamwamini injinia.
Atatuletea mzuri.
Mmekosa saini ya Clatous Chota Chama tena kwa mara nyingine.
Sisi hilo lilikuwa ni paraganda. Injinia jicho lake liko huko South, liko Marekani. Hapa hapa mna chochote, anaweza akasajili nani huyu hapo uliomsema. Sisi tumechukua ubingwa mara tatu. Tumemweka mtu heda, yuko kitandani kalala, kavua nguo. Huko Arusha leo na anabomolewa. Nataka nisemeje? Viatu viko hivi viwili, kuna kiatu cha madada poa na kuna kiatu cha NBC. Sasa Feitoto atachukua kiatu cha nani? Cha dada poa. Japo ndo hivyo Aziz Ki nini kafunga. Ila huo ni ukweli. Yanga kama Yanga tunachukua ubingwa mara 30 na tunachukua na tunachukua. Alhamdulillah rabbil alamin. Baba Rabi tunashukuru. Tumeona ubingwa. Nataka niwaambieni ukweli. Ninavyoipenda Yanga. Ninavyoipenda Yanga mimi tangu nizaliwe. Nimezaliwa mwaka 50 mpaka hapa nilipo nina miaka 74. Sijawahi kuona Yanga inakuwa tamu. Tamu hivi.
Kama hivi.
Hii ni Yanga ni tamu, inazidi hata uso wa Diamond. Yanga kama wewe unajifanya na sura nzuri, Yanga ni nzuri kuliko wewe. Yanga imekuwa tamu kuliko sukari. Mimi hapa binafsi, mke wangu ni mjamzito. Mke wangu mimba yake ina miezi 8. Kama huyo mtoto atakuja kuzaliwa, atakuja kuishabikia Simba, bora hata mimba iharibike kabisa. Lakini kama atakuja kuishabikia Yanga, mtoto azaliwe akue.
Kama atakuja kushabikia Simba ni bora asizaliwe kabisa.
Narudia tena. Mtoto mke wangu ni mjamzito miezi 8. Ile mtoto atakuja kuzaliwa, kama atakuja kuwa shabiki wa Simba, Mwenyezi Mungu, kwanza sasa hivi naomba mimba iharibike, afie tumboni kabisa. Lakini kama atakuja kuwa mshabiki wa Yanga, azaliwe vizuri.
Ni maneno mabaya shetani.
Sio maneno mabaya, nina akili timamu. Sasa niwadanganye nini wakati Mungu anaona moyo wangu?
Shetani.
Niwadanganye nini wakati Mungu anaona moyo wangu? Naam, nakusikiliza.
Shetani, pengine akizaliwa kiume na unadhani unaweza kumpa zawadi ya jina gani?
Mimi mtoto wa kiume akizaliwa nitamuita nani, nitamuita no, nitamuita Aziz Ki.
Tumesema Faisal, tunasema Faisal.
No, nilikuwa nampenda, nitamuita Aziz Ki. Nitamuita nani? Aziz Ki. Ndugu mwandishi wa habari, hichi ninachokiongea nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Watu sasa hivi wameharibika kisaikolojia, washabiki wa Simba. Inabidi matrafiki serikali waambie, wakiona mchezaji nani shabiki ana bajaji, daradara, ndege, wazuie, wanyang'anye leseni, vyombo vya moto pembeni. Simba wote wameharibika kisaikolojia. Alafu unaongea kama Baba Rabiat na William wa Simba, nisikilize. Nilikuwa naomba uongozi wa Simba uliofeli unasababisha ustahili, utafute madaktari bingwa wapite kila tawi la Simba. Pasi bora, subiri, pasi bora hawana, kiatu hawana. Washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia, watafuteni madaktari wa ushauri na saa.
Mzee wa Simba wewe unasemaje, unamwambia?
Huyu bwana yani kama anaweweseka, aache kuongea kieleweki. Ndugu yangu, huu ni ubingwa wa ligi kuu. Sio ubingwa kila bingwa Afrika, ni ubingwa wa ligi kuu. Ni ubingwa wa kawaida sana.
Tuseme hivi, viongozi wetu wasajili wachezaji wa kupambania klabu bingwa, sio wachezaji wa kupambania ligi kuu kila siku, achukua Simba, achukua Yanga, achukua Simba, achukua Yanga. Sasa hivi anatakiwa watafute vile wachezaji wa kupambania klabu bingwa. Nyinyi kipindi kile mlikuwa mnasema robo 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 makarobo makarobo. Sasa hivi tumekuwa wote mapacha wote robo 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 robo. Ngoja tunaongea point hapa, hatuongee ushabiki kipumbavu, tunaongea point ya msingi. Viongozi wetu, Simba kiwa shirikisho, Azam kiwa bingwa, Yanga kiwa bingwa, sio mbaya sana. Wasajili wachezaji wa kueleweka.
Umeshajikatia tamaa ya kwenda klabu bingwa tayari, umeshakata tamaa.
Kwa mimi, kwa akili yangu timamu, kwa ufahamu wangu, yani kwa Simba kuingia klabu bingwa kwa magoli magoli, ile nimekata tamaa. Labda itokee Azam afungwe ama asale, lakini kwa magoli Azam akujuu zaidi. Ushaelewa?
Mimi nilikuwa nasemaje? Wa Tanzania tuna msiba, tumefiwa na jirani. Jirani kafariki, yuko mochwari. Tumnunue sana tukamvishe. Sasa hivi atakuwa nafasi ya pili kwenye ligi. Jameni, Mungu wangu. Simba kafariki, yuko nafasi ya tatu. Azam kashika nafasi, wameshinda, imekufa tu kwa mtoto kaizike, imekufa, imekufa. Kwisha. Yaani Simba imeisha.
Bwana, unaambiwa umekufa.
Nimekufa ila sijafa. Kama yeye atacheza klabu bingwa, mimi nitakwenda kwenye mashujaa yale. Yaani nitakwenda jela.
Muulize swali.
Lakini msemaji wenu alikuwa anasema lile sio mashindano makubwa Afrika. Waje mkaenda kule.
Haina jinsi, sheria inataka hivyo kwamba umeshindwa huku basi utacheza hivyo hivyo, lakini sio hadhi yetu sisi shirikisho. Wewe mwenyewe unajua ndugu mwandishi, Simba hadhi yake sio shirikisho, na nakwambia hilo, Simba kaangukia shirikisho sio Tanzania, sio Afrika, dunia nzima, mpaka rais wa FIFA atasikitika.
Subiri niongee neno moja. Subiri niongee neno moja. Subiri niongee neno moja. Huyu mtu wa Simba mimi namjua. Simba, subiri kwanza. Simba, oya, hebu tulia basi kwa babu, hebu tulia. Simba, oya, nimulike mimi vizuri. Simba mechi ijayo anacheza na nani? JKT Tanzania. Hatima ya Simba ipo kwa JKT Tanzania. Simba mechi ijayo anatakiwa ashinde 9 bila.
Akina
9, subiri.
Wewe umesema wewe unaona kama ulichokizungumza unasema
9 bila. Hebu subiri. Simba anatakiwa ashinde 9 kwa bila. Azam ana goli 40. Simba ana goli 32. Azam anatafuta pointi hizi, Simba anatafuta magoli 9 ili aende Champions League.
iko hivi.
Akina magoli ndio maana mwanzo kukwambia, ndio maana kukwambia Simba tukipiga hesabu ya magoli tutafeli.
Kudanganya. Bwana, hatima ya Simba ipo kwa JKT.
Simba labda tuombe labda Azam ishinde ifungwe ama itoe sare.
Ndio hatima ya Simba.
Mimi nikushukuru sana kwa mchango wako na endelea kuishabikia klabu ya Wekundu.